Habari gani mtazamaji na msikilizaji wa DASAZA Media. Hii ni DASAZA Update ambayo inaletwa kwenu na Makame Ali Makame. Katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Makame_Ali05 kwa upande wa Instagram. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika akaunti yetu ya DASAZA Media. Na leo hii tupo na DASAZA Update hapa mezani kwetu iliyotufikia kuwa Chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism walikuwa na mahafali ya 27 tokea chuo hicho kianzishwe, na mahafali hayo yalikuwa kwenye ngazi mbili za fani ya uandishi wa habari zenye wahitimu 365, ambapo wahitimu 164 ni wa stashahada na wahitimu 231 ni wa astashahada. Mgeni rasmi alitarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Kutokana na dharura zilizokuwa nje ya uwezo wake, akamteua Mheshimiwa Godwin Gondwe aje kumwakilisha katika mahafali hayo ya 27. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Gondwe akaongea na watahiniwa hao wa chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam School of Journalism. Tupate kumsikia.
Inaendelea kuhakikisha kwamba taaluma ya wanahabari na upashaji wa habari na wanahabari wanatambuliwa na wanathaminiwa na wanalindwa katika kazi zao kisheria. Hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Habari inafanya maboresho ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari, taasisi za habari, kwa lengo la kuhakikisha tunakuwa na sheria bora itakayowezesha wanahabari kama wanataaluma kufanya kazi zao vizuri kwa uhuru, kwa manufaa yao, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo mkuu wa mkoa anarudia kuwasihi wahitimu kwamba mfanye kazi kwa misingi ya taaluma na maadili ya kazi yenu na kwa kufuata sheria za nchi yetu ya Tanzania. Mkuu wa chuo ameelezea changamoto za kimaadili kutokana na kukua kwa haraka kwa sayansi na teknolojia. Lakini kupitia hadhira hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa wito kwa DSJ na vyuo vingine vya uandishi wa habari na wanahabari kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema suala la nidhamu, maadili na mafunzo bora yanayozingatia maadili ya taaluma na maadili ya jamii yetu ya Tanzania. Muhimu ni kutumia moja. Ameelekeza tena pia kwamba niwaambie muipende nchi yenu wahitimu. Jambo kubwa katika wanahabari ni kuipenda nchi yao na kuwa wazalendo kwa namna yoyote ile. Huwezi kusikia wanahabari ambao wanatoka nchi ambazo zimetutangulia sisi wanazisema nchi zao vibaya. Huwezi kusikia kama Marekani wanasema nchi yao vibaya hata siku moja, au kuna wanahabari kutoka nchi hizo wakasema nchi zao vibaya, au wanahabari kutoka mabara mengine wakasema nchi zao vibaya. Kwa hiyo Mheshimiwa anaelekeza niwaambie kwamba muipende nchi yenu na muwe wazalendo kwa vitendo kwa namna yoyote ile. Amesisitiza pia nidhamu ya hali ya juu katika kazi zenu, uwajibikaji wa hali ya juu katika kazi zenu, na kubwa zaidi kujituma. Ndugu zangu wahitimu, hautaweza kufanikiwa kama hautajituma. Hautaweza kufanikiwa kama hautajituma. Kujituma hiyo ni moja ya chachu ya kupata mafanikio baada ya kupata elimu hii ambayo mnayo nyinyi. Ni jambo kubwa na jambo la msingi sana. Lakini pia tutumie teknolojia kwa ajili ya manufaa yetu na manufaa ya kwako binafsi, familia yako na nchi pia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Na mahafali hayo yaliendelea na matukio mbalimbali kama vile kukabidhiwa kwa vyeti kwa watahiniwa wa stashahada na astashahada na kuendelea na matukio ya burudani. Na kufikia hapo ndio mwisho wa DASAZA Updates ambayo tulikuwa nayo hapa siku ya leo, siku ya mezani. Ulikuwa nami Makame Ali Makame. Katika mitandao ya kijamii napatikana kama Makame_Ali05. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika akaunti yetu ya DASAZA Media, kule inapatikana YouTube. Takie siku njema.